Forsage ambayo haina mmiliki, Forsage ambayo inakuwezesha kupata malipo mazima mazima. Hiyo teknolojia inawezeshwa na blockchain. Kwa hiyo nitashare presentation yangu hapa, utaweza kuona kwamba tunajifunza Forsage ndani ya Binance Smart Chain. Na Forsage maana yake ni fast and furious, lakini Forsage inatumia symbol ya mnyama cheetah kwa sababu ina speed. Ni application ambayo ina speed kali sana ya kuweza kuwasaidia watu kutengeneza cryptocurrency kwa wingi, kwa sababu unapata malipo mazima mazima yote, na kuna spillovers ambazo zipo ambazo tunaweza kuzifanyia. Sasa Forsage ni nini? Hicho ndicho kitu ambacho tutakachokisoma leo. Bidhaa iliyomo ndani ya Forsage tutasoma leo, jinsi Forsage inavyofanya kazi X3, X4, XXX, na lengo la kushiriki programu ya Forsage, na mwisho wa siku nini kinapaswa kufanyika. Kwa hiyo tunapoongelea Forsage ni nini? Forsage ni application ni moja ya applications ambazo hazimilikiwi na mtu yoyote wala hazina mamlaka ya kati ambayo inazisimamia kwa sababu zimetengenezwa ndani ya mfumo wa blockchain. Kwa hiyo ni application za mapinduzi ya nne ya viwanda. Kitaalam zinaitwa smart contracts au decentralized applications. Tumeziona hizi, tumeona katika blockchain, tukaona applications zilizokuwepo zile nyingine za Facebook, Zoom na kila kitu zenyewe zinamilikiwa, hizi hazimilikiwi na mtu yoyote. Sasa smart contract ya Forsage imetengenezwa na kuhifadhiwa katika blockchain tatu tofauti: blockchain ya Binance, blockchain ya Tron na blockchain ya Ethereum. So, unaweza ukafanya zote hizi au ukafanya yoyote kulingana na uchaguzi wako, lakini sisi tunafanya Forsage Binance. Malipo katika program ya Forsage yanafanyika moja kwa moja kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo mtakapokuwa mnafanya hii program ya Forsage, miamala itakayofanyika hakuna mamlaka ya kati inayozisimamia, kwa sababu kuna kitu ambacho kinawezekana ambacho kina verify ile miamala yote ambayo ni computer nodes katika consensus protocol. Hiyo nimewafundisha katika blockchain. Na malipo yanafanyika kwa kutumia fedha za kidijitali, cryptocurrency. Kwa hiyo kwa Ethereum watatumia Ethereum, Ether token, kwa Tron watatumia TRX, katika Binance watatumia BUSD. So watumiaji wa Forsage ndio wamiliki halali na wanapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika kwenye hii program. Malipo haya yanapokelewa, wanayapokea moja kwa moja kwenye wallet zao. Kwa hiyo wale watumiaji, kwa sababu niliwaambia katika mapinduzi ya nne ya viwanda yanawapa nguvu wananchi, watu wanaenda wanapewa decentralization, wanapata nguvu. Yale mamlaka yaliyokuwepo katika mapinduzi ya kwanza, ya pili na ya tatu yanaondolewa. Kwa hiyo zinakuwepo business kama zilizokuwepo zamani, application kama zilizokuwepo, lakini hizi application zinaondoa karakta ya mmiliki. Ndio maana sasa sisi tunakuwa ndio watumiaji na tunapata 100% ya malipo. Sasa tukiingia katika website ya Forsage, tukija katika website ya Forsage tutaona hapa kuna login. Unaweza uka login, utaona hizo blockchain tatu ambazo nimekuonyesha.
Toka pale utakuja kuna kuregister pia, na penyewe unaweza ukaregister katika sehemu tatu tofauti utakazoamua. Kuna language hapa, unaweza ukapata presentation za lugha zote unazozitaka, lakini umeona kuna alama ya dunia ikimaanisha kwamba Forsage ni platform ambayo inawaunganisha watu kutoka sehemu tofauti tofauti, na wanavyounganika wote kwa pamoja wanatengeneza possibilities nyingi za mfumo mpya wa kifedha ambao unalipwa katika fedha za kidijitali. Kwa hiyo platform ya Forsage inavyowaunganisha watu ndipo fedha ambapo inavyotengenezwa. Kuna community ya Forsage, kwa sababu Forsage bila community haiwezi ikafanya chochote, lakini pia kuna hii community inatunzwa, inajaliwa, wanaipa support zote, lakini kuna academy, international academy ambapo elimu inatolewa, lakini pia kuna support inatolewa, kuna promotions nyingi. Sasa ukija hapa katika Forsage utaona kuna Forsage Ethereum, Tron na Binance. Jumla kwa pamoja imeshapokelewa au watu wameshapokea dola bilioni 2 milioni 875 laki 4 laki 3 elfu 41 133, 2.8 billion au 6, more than 6 trillion US dollars. Lakini wameshajiunga watu zaidi ya milioni 1 na laki 6. Leo tu wamejiunga watu 1,034. Hii website ina mambo mengi sana, ina calculator na kiasi ambacho unataka kujiunga utaweza kukiona hapo, lakini hii website sio Forsage, ila hii website ni kiunganishi cha wewe kuweza kuijua Forsage, kuitumia Forsage iliyoko ndani ya blockchain, wewe ukaitumia, kwa sababu Forsage iliyoko ndani ya blockchain inatumia codes ambazo watu wengi hawawezi kuzielewa. Kwa hiyo hii website inatafsiri kila kitu na inaiweka katika mfumo ambao tunaweza tukauelewa katika visloti. Unaweza uka upgrade, unaweza uka register bila kufanya manually. Na hapa kuna watu wengi wamepata matokeo. Kuna mtu kapata dola 200,000, milioni 2. Huyu mtu kapata dola milioni 2 na laki 8. Huyu mtu kapata dola 8,154,203. Huyu mtu kapata dola milioni 3. Kila mtu kapata. Huyu hapa, hii hapa account ni ya upline wetu Mama Janet Lito, milioni 3, dola milioni 3 na laki 8. Kwa hiyo hii inaonyesha kweli Forsage matokeo watu wanapata, na hizi hela zipo kwenye wallet yao. Kwa hiyo ukija hapa utakuta kuna hii hapa, ukiangalia hizi address, hizi ni address za Forsage hizo. Kwa hiyo ukikliki kwa mfano kama hii hapa, ndio inakuleta hapa katika ile address ya Forsage, utaiona iko ndani ya Binance. Kwa hiyo kwenye Binance Smart Chain umeangalia imekuwa verified, umeona hiyo tiki na inakuonyesha contract source code verified, contract name Forsage prox, inaonyesha kila kitu na imekuwa submitted for verification katika Binance. Ndio alipo upload tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Kwa kabla hajaiweka ilikuwa iko kwenye kompyuta yake, lakini alipoiweka ilikuwa verified, alafu ikaingizwa katika block na iko ndani ya makompyuta mengi. Kwa hiyo hakuna mtu wa kuifunga wala wa kuiondoa, watu wanaitumia kwa zile codes nilizoiza hapa, ambapo website inazitafsiri. Kija unaona hizi contract niliwaambia unaweza ukazicopy. Umeona hapa, mimi naweza nikazicopy. Naweza pia umeona naweza nika read contract, nika write contract, proxy, read as proxy, vyovyote. Lakini pia naweza nikaangalia miamala, nika audit miamala yote inayokuwa inafanyika ndani ya sekunde 23. Dola 10 imeingia ikaenda, hiyo ilikuwa ni ya level 1. Umeona hapo imegawanywa kwa dola 5 5. Kwa hiyo miamala inaingia na kutoka, inaingia na kutoka, inaingia na kutoka. Inaingia dola 20 hapa, inatoka dola 20. Inaingia dola 20 hapa, inatoka dola 20. Kwa hiyo inaenda kwenye account ya member ambaye alikuwa anastahili kupata. Kwa hiyo umeona miamala mingi imeingia katika FORSAGE, kuna zaidi ya 2.8 billion, lakini katika hiyo contract kuna sifuri, kuna sifuri. Kwa hiyo maana yake FORSAGE haitunzi hela ya mtu, FORSAGE haichukui hela ya mtu, ila FORSAGE yenyewe inasambaza ile miamala kwa kutumia infrastructure za blockchain. Kwa hiyo ile miamala inakuwa inapelekwa. Kwa hiyo hata mtu akisema anataka kuitafuta hii wallet aibe hela, haina kitu chochote ndani yake. Ukitoka pale swali langu linakuja au swali lako litaweza likawa linakuja kwamba linaweza likaja swali lako kwamba sasa hii hela inatokea wapi? Hii hela nitafute kile kinotes kwamba ile hela inatokea wapi? Hela hii watu wanatoa wapi? Au hela ambayo unamuona Yohana amepata inatokea wapi? Au wewe unavyoambiwa ukianza anza na level 4 leta sijui dola 160, unalipa nini ili upate nini? Sasa kuna bidhaa ambayo tunanunua. Kwa hiyo katika FORSAGE ni bidhaa za mapinduzi ya nne ya viwanda. Kuna hizi smart contract. Smart contract zimetengenezwa ndani ya blockchain. Kwa hiyo umeona zile miundombinu ya blockchain ile, ndipo smart contract inakuwepo, ule mkataba, ile application, na hizi smart contract zinawasaidia watu. Sasa hizi smart contract hizi sisi watu tunakuwa nje tunazitumia. Kwa hiyo kwa kutumia simu yako, na kuna hela hapa chini, unatoa hela, unanunua cryptocurrency, unaziweka kwenye simu yako, unaanza kuzitumia. Ukizitumia hii miundombinu hii hapa miundombinu hii ndio ambayo inawezesha hii miamala kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa wewe unaenda unanunua hii smart contract. Smart contract ni platform ambayo utaitumia wewe kutengeneza mamilioni ya pesa. Sasa hii platform haina mmiliki. Je, unaipata wapi? Unainunua kwa aliye nayo. Aliyokuwa nayo ameinunua kwa aliyeitengeneza ile smart contract. Aliyetengeneza ndio alifungua akaunti ya kwanza. Kwa hiyo akaunti nyingine zikaenda kufunguliwa. Na wewe ungeipata ile contract kabla yule hajafungua, ungefungua ikawa akaunti yako ikawa ya kwanza. Lakini sasa ni kwamba baada ya hapo kila mtu akishakuwepo nayo anaweza akaiuza. Ndio maana wewe ulivyoinunua ukawa nayo kwenye simu yako, na wewe unaweza ukaiuza. Lakini umeinunua mara moja, ila unaweza ukaiuza mara nyingi bila kikomo. Sasa unaiuza wapi? Hii product ambayo uko nayo hii hapa ndio umeiweka sokoni. Unaiuza kwa watu wako, prospect wako. Sasa kwa sababu hii ni biashara ya mapinduzi ya nne ya viwanda, watu wengi hawajui kama kuna smart contract. Ndio maana tunawafundisha. Kwa hiyo hawa buyer wako unawafundisha ili aielewe hii smart contract kwa kina, kuanzia blockchain, teknolojia nzima. Akishaiona atapenda, atachukua hela ataiweka hapa dola 160, atanunua level 1, level 2, level 3, level 4. Zile hela zitatolewa katika smart contract, zitatumwa kwako, kwa hiyo utazipokea. Kwa hiyo ukiona watu wametengeneza pesa, ni kwamba kuna biashara wamefanya biashara ya smart contract. Kwa mtu yote ambaye anafanya biashara, anauza, anafundisha watu wakasajili, maana yake anapokea malipo. Kwa hiyo waliopokea malipo ni kwamba wamefanya kitu hicho hicho. Kwa hiyo hamna kitu chochote cha ziada kimefanyika, sio uwekezaji, sio taasisi, sio kampuni.
Hamna hela za bure, hamna kitu chochote isipokuwa malipo ambayo watu wako wameyatoa yanakuja kwako kwa sababu wewe ni mmiliki 100%. Sasa hii bidhaa ukishainunua inakupatia malipo ya 100% ya watu wote wanaoingia. Hii bidhaa unainunua mara moja, ila unaweza ukaiuza kwa watu wengi bila kikomo. Alafu kila mshiriki anakuwa anajitegemea. Kwa hiyo unakuwa unapokea 100% ya malipo yako. Kwa hiyo hauwezi ukaathiriwa na mtu mwingine. Mtu mwingine akikuathiri, achana naye, tafuta mwingine, akukataze wewe kuuza, unaweza ukauza kwa mwingine. Na walioitengeneza FORSAGE sio wamiliki, bali ni watumiaji wa FORSAGE kama watumiaji wengine. Hawana mamlaka yoyote, hawana uwezo wa kuifunga FORSAGE, hawawezi kuibadili FORSAGE. Sasa FORSAGE inatofautiana na makampuni mengine kwa sababu au application wanaotengeneza FORSAGE hawana mamlaka, lakini huku wamiliki wa makampuni wana mamlaka yote na wanadhibiti kila kitu na wanachukua hela yote, afu wewe wanakulipa commission. Katika FORSAGE mtumiaji au mwanachama unayo mamlaka yote na mafanikio yote yako mikononi mwako. Utegemei mtu yoyote, kila kitu kiko mikononi mwako. Ukifanya unapata, usipofanya upate. Katika makampuni wewe ni mwanachama au mshiriki tu, hauna mamlaka, unapaswa kufuata kile unachoelekezwa na kampuni. Ukikiuka wanaweza wakakufungia kwa sababu wao ni wamiliki. Hauwezi ukaathiriwa na maamuzi mabovu ya wamiliki au wasimamizi kwa sababu hawapo. Lakini huku wamiliki wakiwa na maamuzi mabovu wanakuaffect kwa sababu hela zako wamezishika wao. Malipo yanayofanyika yanaingia yote kwako mazima mazima bila kugawana na mtu au mamlaka yoyote. Kwa hiyo malipo yanaingia mazima mazima, hamna kulipa kodi, hamna sijui kulipa nani nani, ni wewe unapokea nzima nzima. Lakini huku unapokea commission, unapokea mshahara na motisha. Hela nyingine yote inaenda kwa watu. Malipo yanafanyika papo kwa papo na yanaenda moja kwa moja kwenye wallet yako. Lakini katika program nyingine unasubiria malipo yaandaliwe ndipo ulipwe, uandaliwe cheki, kwa hiyo unasubiria hela zako zitoke. Hauwezi kupoteza fedha zako maana zipo mikononi mwako, unajitunzia mwenyewe. Yaani huwezi ukapoteza, ziko mikononi mwako, kwenye wallet yako. Umeona pale kwenye balance ya FORSAGE iko sifuri, ipo sifuri. Kwa hiyo lakini huku unaweza ukapoteza pesa yako na mtaji wako, kama kampuni ikifungwa, jamaa wakizingua, au wakakufungia wewe kampuni, wakakufungia wewe akaunti yako, maana yake umepoteza haki zako. Malipo hayana kikomo katika hizi cryptocurrency, hayana kikomo. Lakini huku mapato yana kikomo, malipo yanaendana na mikataba. Alafu kila kitu kipo wazi, unaweza kukagua miamala na kuthibitisha taarifa zote. Umeona pale nilikuwa niko nakagua, lakini huku vitu haviko wazi, huwezi ukajua zile hela zimeenda wapi, lakini ukweli ni kwamba zinaenda kutafunwa na watu. Sasa kwa nini mamilioni ya watu wameamua kujiunga na FORSAGE iliyomo ndani ya Binance Smart Chain na kuachana na biashara nyingine zilizozoeleka? Kitu cha kwanza, hiki kitu nimewafundisha, kila zama na biashara yake, kila zama na mfumo wake, na kila mfumo unabadilisha mfumo uliotangulia. Kila mfumo tumeona katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Sasa hivi tupo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Product zilizo katika mapinduzi ya nne ya viwanda za kiblockchain ni tofauti na zile fursa zilizopo katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Sasa miundombinu ya mapinduzi ya nne ya viwanda yamekuletea kitu ambacho hujawahi kukiona maishani wala hujawahi kukisikia. FORSAGE Smart Contract. Sasa FORSAGE inakupa uwezo wa kumiliki biashara yako, wewe unakuwa ni mmiliki, sio unatumia. Kwa mfano kama unavyolipia DStv, unakuwa umelipia huduma ili uitumie, lakini katika FORSAGE unainunua, unaimiliki. Kwa hiyo kile chombo unakitumia kitu ni cha kwako, umeshakinunua, ukilipii tena. Ndio maana tunataka mfike level ya 12 ili ukimiliki chote. Sasa hivi bado inabidi uende ukalipie tena license, ulipie, ulipie, ulipie. Ukishafika level ya 12 maana yake slot zote zime nani. Inakupatia uwezo wa kupangilia maisha yako. Wewe unaweza, you have a total control of your future.
Future yako unataka upate dola 180,000, iko mikononi mwako. Dola 130,000 katika siku 40 iko mikononi mwako, hakuna mtu akukuzuia. Malipo unapokea 100% na unapokea papo kwa papo kwenye wallet yako. Hii ndio sababu mamilioni ya watu wanaongelea Forsage kila siku. Hii ndio maana ndani ya wiki 80 Forsage imekuwa na watu zaidi ya 1.6 milioni. Hii ndio maana wiki 80 Forsage imepata zaidi ya 2.8 bilioni. Hii ndio sababu Forsage ni njia rahisi katika zama hizi za kidijitali kujipatia mafanikio, na kila mtu anayo nafasi ya kutumia chombo hiki, hakuna mtu anayekukataza. Forsage ndio kitu tunachoenda kujifunza leo, siku ya leo. Kwa hiyo kwa macho yako utaona, kwa masikio yako utasikia na kujifunza kutumia smart contract ya Forsage na fursa zote zinazopatikana katika hii program. Sasa Forsage inafanyaje kazi? Forsage ina programu nne: Forsage X3, Forsage X4, Forsage XX na Forsage X Gold. Forsage X3 na Forsage X4 ni hizi hapa ndio tunazofanya kwa sasa hivi. Forsage XXX tutakuja kuizindua Dubai, hatujaanza kuizindua sasa hivi. Kwa hiyo ile smart contract unayoinunua ya Forsage imetengenezwa hivyo, ndani yake imetengenezwa hivyo. Kwa hiyo imegawanywa na katika kila program imegawanywa katika vipande 12. Vipande 12. Kwa hiyo kila kipande kina bei yake, imeandikwa bei yake. Na bei ya kipande cha pili ni mara mbili ya kipande cha kwanza. Kwa hiyo 5 mara 2 ni 10, mara 2 20, mara 2 40, mara 2 80, hivyo hivyo mpaka kuendelea. Kwa nini waliigawa katika vipande, katika program tofauti tofauti? Ili watu wawe na option. Wale wanaotaka kufanya direct sell wanataka kukimbia X3, wanaotaka teamwork X4 na mapato mengi pia X4, XXX pia mapato mengi, X Gold hii achana nayo, hii ni usumbufu. Sasa kwa nini sasa wameigawa katika vipande vidogo vidogo? Kwa nini hawajaacha tulipe tu hela mara moja, hamna mambo ya kuupgrade alafu tutulie? Ni kwa sababu wametaka watu wa kawaida waweze kununua, waweze kuanza Forsage kwa hela ndogo. Ukiwa na dola 200, dola 400, dola 500, unaweza ukaanza project ambayo ikaenda ikakupa dola 139,475. Kwa hiyo ingekuwa tunasema wanaanza na dola 19,000, wengi wasingeweza, hiyo ni hela nyingi. Lakini kwa sababu hizi hela za chini hizi, wanao uwezo wa kufanya hiyo kazi na wakapata matokeo. Sasa hii Forsage X3 ina mstari mmoja chini wenye vyumba vitatu. Forsage X4 una mistari miwili yenye vyumba sita. Mstari wa kwanza una vyumba viwili na mstari wa pili una vyumba vinne kama ambavyo mnaweza mkaona katika picha. Sasa hii marketing plan ya Forsage iko fair sana, iko very very fair. Na hivi hapa ni vyanzo, hivi vyumba ni vyanzo vya mapato ambavyo vinaweza vikaenda vikampa mtu malipo. Sasa wakati wa kujisajili unapaswa kuwa na wallet. Jana nimewambia kila mtu atengeneze wallet, na katika wallet ni lazima uiwekee cryptocurrency kwa sababu huwezi ukanunua smart contract ya Forsage au huwezi ukatumia huduma za blockchain bila kuwa na cryptocurrency. Kwa hiyo ukishaweka cryptocurrency katika wallet yako utaweka BUSD na BNB, BNB kwa sababu ya gas fee, kwa sababu tunatumia mtandao wa BNB wa Binance, alafu hii BUSD ndio medium of exchange, ndio hela tunayotumia kuilipa. Kwa hiyo ukishaweka hela yako pale unaenda kufuata zile taratibu za kuregister. Kwa hiyo unaingia kwenye website pale, unapewa link na upline wako, una register. Ukisha register, dola 5 inaenda kufunua X3 na dola 5 inaenda kufungua Forsage X4. Kwa hiyo hili zoezi linafanyika Automatically. Lakini baada ya hapa sasa unaweza ukaenda uka upgrade X3 au X4, vyovyote utakavyoamua, au ukaenda na zote, wewe mwenyewe utaona kile kitu ambacho kinakufaa. So Forsage X3 inafanyaje kazi? Forsage X3 nimewambia ina mstari mmoja ambao una vyumba vitatu chini. Forsage X3 ni direct sell, ni kazi ya mtu binafsi, ambapo wale wote utakaokuwa malipo tunayopata katika Forsage X3 yanatokana na wewe kusajili. So na wanapokuwa unawasajili watu wanakaa, malipo yao yanatokea katika hizi spot. Sasa lipo la kwanza linakuja kwako, la pili linakuja kwako, la tatu ni recycle. Unalipokea ndio, lakini linaenda kufungua, yaani ni sawasawa unainunua hii slot tena. Kwa hiyo ile hela inaenda kwa upline na wewe tena unachukua nafasi tena, ID yako tena inachukua nafasi. Ukiupgrade tena kabla hajapokea mtu, wewe unakuwa umempa malipo matatu yote. Kwa hiyo na malipo yakiingia, hata kama malipo la recycle likiingia, lazima lile nafasi. Ukimsajili mtu direct anakula nafasi, ukirecycle tena anakula nafasi. Kwa hiyo na yeye hapa lipo tatu lina recycle. Kwa hiyo recycle inafungua kile kipande, kwa sababu hii recycle isingekuwepo, Forsage ungekuwa unapokea malipo matatu alafu basi. Lakini hii recycle ndio inafanya malipo ya Forsage yasiwe na kikomo, yaweze wewe ukapata malipo kutokea chini na uweze ukaendeleza. Sasa ukija hii hapa ni Forsage X3, unaweza ukaona kwamba umepokea $5, $5, $5 ikaenda juu, $5, $5, $5 ikaenda juu. Umeona hii hapa, umeona mzunguko ni wa tatu tatu. Kwa hiyo hapa inatokea recycle. Kwa hiyo hizi hapa ni ile extract. Kwa hiyo inaonyesha na inakupa taarifa hela imetoka ID namba fulani, muda fulani, wallet yake ni hii, hela iliyoingia ni hii, au umerecycle hii hela imetoka. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa hivyo. Forsage X4, ukiangalia Forsage X4 sasa, Forsage X4 ni teamwork, inafanya kazi kwa ushirikiano. Katika hii program kuna mfumo wa overflow au spillover kutoka juu kwa upande wako, kutoka juu kwa upline wako na chini kutoka kwa downline wako. Wanaweza wakakusaidia katika X4 kuweza kutengeneza malipo. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ushirikiano. So katika hivi vyumba sita ambavyo vipo katika X4 ambayo iko chini ya ile slot yako, mgawanyo wa kazi uko namna hii. Katika mstari huu wa kwanza huu mstari wa kwanza wenye vyumba viwili, kwanza wewe unaweza ukajaza vyumba vyote, unaweza ukawa na watu sita ukawajaza wote, hiyo ni juu yako. Kwa ukajaza mstari wa kwanza na mstari wa pili, ila mstari wako wa kwanza huu hapa ambapo una chumba cha kwanza na cha pili, hivi vyote vinaweza vikajazwa na upline wako. Kwa vikijazwa na upline wako inaitwa top overflow. Vyumba vya pili hivi vya mstari wa pili hivi, cha 3, 4, 5, 6 vinaweza vikajazwa na madownline wako. Maana yake huyu mtu wa kwanza huyu ni downline wako na huyu wa pili ni downline wako. Wakifanya kazi wakasajili hawa watu wawili, wewe unakuwa umepokea malipo. Haya malipo yanaitwa bottom overflow. Kwa hiyo unaweza ukajaza peke yako, upline anaweza akakujazia hapa, au madownline wanaweza akakujazia hapa. Kwa wewe unaweza usifanye kazi na ukapokea malipo. Sasa sheria hii irahisisheni. X4 malipo yanatokea katika mstari wa pili. Simple and clear. Hakuna mtu asikuuliza kwamba mbona nimesajili mtu sijapokea, mbona sijapokea. Malipo yanatoka katika X4. I mean katika mstari wa pili. Kwa hiyo huyu jamaa huyu hapa, huyu jamaa yako huyu akileta huyu na huyu hawezi kupokea, kwa sababu hawa watu wapo katika mstari wako wa pili wewe. Na wewe hawa watu hawezi kupokea kwa sababu hawa watu wako katika mstari wa pili wa upline wako. Kwa hiyo haya malipo lazima yaende kwa upline.
Kwa hiyo baada ya huo mgawanyo wa kazi, maana yake ni kwamba malipo yatakayokaa katika vyumba viwili vya mstari wa kwanza vinakuwa katika mstari wa pili wa upline wako. 100% ya malipo yanaenda kwa upline wako. Haya malipo mawili. Unapokea 100% ya malipo manne kutoka katika mstari wa pili, ambapo malipo matatu kati ya manne unayapokea wewe katika wallet yako, lipo moja linakuwa la recycle. So kwa kuwa X4 ni ushirikiano, basi malipo matatu yatakuwa ya kwako, malipo matatu yatakuwa ya upline wako. Kwa hiyo atapokea malipo matatu na wewe utapokea malipo matatu. Kwa hiyo tutaenda kuona ile extract, tutaenda kuona extract. Mzunguko mmoja una malipo 6. Kwa hiyo utaangalia 1, 2, 3, 4, 5, 6, ambapo hapa ni kweli ukiangalia hapa lipo hili, lipo hili na lipo hili limeenda kwako, hili na hili kwa upline, hili recycle. Kwa 148 hii hapa imekuwa recycle. Umeona? Haya, hii hapa 8494 hii hapa. Hii hapa 23,115 hii hapa. Na hii hapa 23,300 hii hapa. Malipo yake haya hapa yameingia kwako. Malipo yake haya hapa yameingia kwako. Haya, hii hapa 515 na 132, 515 na 132 zimeenda kwa upline wako. Kwa hiyo umepokea sifuri, zimeenda kwa upline wako. Kwa hiyo kwa upline wako imekuja ili malipo ya kwanza na ili la tatu, afu haya mawili ni ya kwako. Kwa hiyo hiki kitu kitafanyika level 1, kitafanyika level 2, level 3, level 4, level 5, 6, 7 mpaka level 12 yote, ambapo mtakuwa mnafanya kazi kwa ushirikiano. Okay? Sasa tukitoka hapo tunakuja slide inayofuatia, XXX coming soon, tutaizindua Dubai. Sasa nini lengo la jamii yetu kushiriki katika program ya Forsage Binance Smart Chain? Lengo letu kwa kweli sisi Achievers International kuhakikisha kwamba kila mshiriki katika jamii yetu aliyedhamiria anapata dola 139,475 katika project 100 Days of Transformation. Ni kitu mnakielewa sana. Hii sio mara ya kwanza tunafanya project kama hii. Hii sio mara ya kwanza tunapata matokeo kama haya. We did it in the past, we are going to do it again. Kwa hiyo tunaenda kufanya na tumeshaanza kutema cheche. Kwa hiyo hii ndio lengo letu. Haya, hivi vitu vyote nitafundisha kesho kwenye graduation. Haya maboksi na Freedom 12 nitafundisha. Kwa hiyo kutakuwa kuna promotions hizi, ukikamilisha zile promotions tayari mmeshajua, mnaelewa. Level ya 9 tunaenda kwenye level ya 9, tunaenda kwenye executive meeting, tutakuwa tunajifunza hizi cryptocurrency. Kuna ma cryptocurrency, tunaenda, kuna masomo makubwa sana tunaenda kuyapata, lakini tayari utakuwa umeshajiandikia wewe tayari nafasi ya Dubai na kukamilisha tu, tunakamilisha kidogo tu, kuna simu, kuna trip ya Dubai, hizi zote hizi mnaelewa. Sasa nini kinapaswa kufanyika? Hicho ndicho swala la msingi, kwamba baada ya wewe kujiunga, kwa mfano wewe ukiwa, kitu kinachotakiwa kufanya, kitu cha kwanza hapa ni wewe kuhudhuria mafunzo ya wiki nzima. Utapata elimu ya blockchain, utapata elimu ya mapinduzi ya viwanda, na utaweza kujua kwamba dunia inabadilika, na utajua kila hatua, kila mapinduzi nini kilichokuwepo. Na ukishafanya hicho kitu, then utakutana na mapinduzi ya tatu ya viwanda, internet version 1, internet version 2, utaelewa blockchain vizuri, utaelewa kazi za blockchain, utaelewa cryptocurrency, utaelewa smart contract na FORSAGE utaielewa. Kwa hiyo ukishaweza kujifunza, ukapokea, ukajisajili, basi fikiria watu 10 ambao wana viwango quality, watu ambao mnasaidiana, watu ambao wenye mtazamo chanya, watu wasio na kazi wanahitaji ajira, ni wanahitaji ajira, kuliko kumpa hela, mpe FORSAGE ili afanye kazi. Watu wanaofundishika, usilete wajuaji hapa, watu ambao wanasikiliza wanafundishika, watu wenye ndoto za kubadilisha maisha yao.
Watu ambao mmeshafanya kazi pamoja, watu wenye ndoto kubwa na wachapakazi, washiriki halisi, real partners ambao mtafanya kazi pamoja kufikia malengo. Andika majina yao, mshirikishe kiongozi wako na kupanga mikakati ya kazi. Kwa hiyo wewe yule upline wako, upline ukiwa unamsajili yule mtu, ukimsajili tu ukaenda ukakaa ukasubiria yeye ataleta watu kwenye shule, maana yake tayari yule mtu siku leo akiwa anafundishwa hii, awe anafikiria siku ya Jumamosi majina 10 ambayo atakukabidhi wewe baada ya kuwa amejisajili, ili muanze kuwaandaa watu kwa ajili ya kuja katika wiki inayofuatia. Sasa katika haya majina 10 wakija watu watatu ndio hao tulikuwa tunawatafuta, wakija sita ni faida katika wale watu tutasajili watu. Kwa hiyo kila mtu afikirie watu wa maana, wakija sisi tutawafundisha, wataweza kupata. Andika majina yao, mshirikishe kiongozi wako na kupanga mikakati ya kazi. Pitieni hayo majina, we na kiongozi wako mueleze, huyu labda ni networker, huyu labda tulifanya naye kazi hapa, huyu jamaa anafanya ana trade forex, huyu jamaa hivi hivi. Weka appointment na hao watu mliojadiliana na kiongozi wako. Kwa hiyo unaweza kuweka appointment, unaweza kumwambia kuna shule, wewe mwenyewe utajua mwenyewe utakachoona kinachokufaa kuweza kumleta huyu mtu, kama unaweza ukakutana naye ili uweze ukamwandaa, ukamfungulia Zoom, ukamuonyesha, ukawaonyesha hao watu. Wewe ni juu yako, lakini mimi nakupa njia ambayo unaweza ukaitumia. So presentation ya kwanza iwahusishe upline wako na mmoja wa viongozi, teamwork. Kwa mfano kama hapa mkileta watu wenu wapya, mimi nakuwepo, upline wenu wote wanakuwepo. Kwa hiyo kunakuwa kuna teamwork. Tukiwa tunafundisha watu wapya na nyie mnakuwepo, tunafundisha, ile ni teamwork. Siku nyingine atafundisha mtu mwingine. So jifunze kutoka kwa viongozi wako ili uweze kujitegemea na kujenga biashara yako. Kwa hiyo ina maana wiki zitakazofuatia tutaanza kufundisha na watu, kwa sababu tayari umeshajifunza kutoka kwangu, ushajifunza kutoka kwa kiongozi Eva. Umeona? Alafu na wewe utaweza kujitegemea, utaweza kuanza kuendesha mikutano. Leo mimi nisipokuwepo, Eva asipokuwepo, maana yake Moleka ana uwezo, Young Billionaire ana uwezo, Yohana ana uwezo, Samuel ana uwezo, wote wana uwezo. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho tunakujengea. Hudhuria mikutano ya Zoom, sorry, hudhuria mikutano ya Zoom, mafunzo ya viongozi, masterclass training, mikutano ya ana kwa ana na matukio ya jumuiya, teams event. Kama timu yenu The Champions imeandaa event, hudhuria, utaweza kujifunza mambo mengi. Sasa huu hapa, ngoja niende, ngoja niangalie muda, imebakia dakika ngapi? Yes, kuna dakika 15. Naweza nika confirm kile nilichokuwa nafundisha hapa. Mtaona kile kitu nilichokuwa nafundisha hapa. Utaona katika Forsage X3 utaona hapa iko inafunguka. Umeona hapa kilichofanyika, nikapokea dola 75. Ni kwamba hii slot nilinunua kwa dola 5, lakini niliuza kwa watu wengi. Huyu akanipa dola 5, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75. Maana yake umeinunua mara moja ukaiuza kwa watu wengi. Dola 5 nimetoa, dola 5 75 nikapokea. Kwa hizi ni dola 70. Level ya pili, nilivyo upgrade level ya pili nikapata dola 140. Lakini nilinunua kwa dola 10, lakini nimeiuza, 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 nimepiga ma recycle, nimempa upline wangu $60. Yaani mimi hapa upline wangu nimempa $60 hapa kwenye hii slot. Umeona nime upgrade mara sita. Yeye mimi nimepakia 140, yeye upline wangu kapokea $60 mara sita hiyo recycle. Level ya tatu 240. Ni nini kilichofanyika? Nimeinunua hii slot kwa $20, lakini nimeiuza kwa watu wengi sana. Haya, ukitoka pale level ya nne, level ya nne hivyo hivyo imeenda. Ukija katika X4 utakuja kuona kweli katika X4 na yenyewe $75, lakini ile mizunguko ipo, utaona mizunguko mingi sana ambapo lipo la kwanza na la pili limeenda juu, matatu yameenda chini, yamekuja kwangu recycle, malipo mawili juu, matatu kwangu recycle, hivyo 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 hivyo, yale yale. Umeona? Kwa hiyo ile malipo yametokea, recycle ziko tano. Kwa hiyo ukienda hapa katika Forsage X3, level ya pili $120, level ya tatu hivyo hivyo $220, level ya nne umeona $280, $40 40. Umeona level ya tano $640, level ya sita $800. Umeona hiyo miamala imefanyika. Level ya saba na $1,920. Umeona hiyo miamala imepiga imepiga, nikapiga recycle, nikapiga nikapiga tena, hapa kimebakia kinani kimoja ku recycle tena. Kwa hiyo ukiangalia level ya nane sasa, level ya nane imepiga $1,920. Kwa hiyo na yenyewe malipo mawili yameenda juu, sita matatu yameingia. Kwa hiyo hapa tunapoenda level ya tisa, maana yake ni kwamba tuko tunaenda vizuri. Sasa unapokuwa kila chumba hiki chumba ni vyanzo vya mapato, kwa ukiviunganisha hivi vyumba, ndio maana umeona katika X3 nimepata $3,975, katika X4 nimepata $5,975, kwamba yani yale malipo ya hii slot, hii slot, hii slot yameleta hii. Sasa ukiunganisha X3 na X4 ndio unapata ile total yote iliyoko hapa. Kwa hiyo hiyo ndo Forsage X3 na X4. XXX hapa mmeona tujaigusa, tutaifungua tukifika Dubai, tuta login na tutasajili level zote 12. Katika XXX ni mamilionea, hakuna kuambiana kwa upgrade. Yani tu wewe kusema, yani wewe tunaambizana kujiunga kwa level 12. Ukishajiunga basi ushafuta mchezo, anaingia mwingine, hivyo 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 hivyo, kila kitu kinaenda sawa sawa. Okay, natumai kila kitu nimeshare. Kama leo kuna mtu ana swali anaweza akauliza, kwa sababu tunazo dakika 10. Kama kuna mtu ana swali unaweza ukanyosha mkono ukauliza. Kama kuna mtu ana swali unaweza ukanyosha mkono namna hii, namna hii hivi, kama mimi nilivyo nani, alafu kanani. Kuna message, congratulations, mambo matamu yajayo yanafurahisha. Yes. Mambo yajayo yanafurahisha. Basi ngoja nimwalike kiongozi Moleka kama ana chochote cha kusema. Kesho ni siku ya graduation. Graduation tutaunganisha pamoja. Tukishaunganisha pamoja, kitu ambacho natakiwa kutoka, naomba mjiandae. Nataka katika mazungumzo yenu muonyeshe siri ya mafanikio. Yani siri ya mafanikio, yani mafanikio, yani watu wanawezaje kwenda kwa haraka katika Forsage. Yani topic yenu nyie muwasaidie watu wengine kuonyesha kitu gani ambacho kinaweza kikawasaidia timu ya Achievers kuweza kwenda kwa haraka, kwa sababu nyie mfano mnao katika kipindi cha wiki 2 hata hazijaisha mmeweza kufika level ya 8 X3 na X4.
Na zitaisha, mtaenda level ya 9. Maana yake kwenda level ya 9 katika huu muda mfupi. Sasa yani ni siri ya mafanikio, yani kwa sababu success loves speed. Je, ni kitu gani ambacho wakifanya na wenyewe watakuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa haraka? Sasa sitaki nikiongee mimi, nataka nyie ndo katika speech yenu mtakayotoa hicho hicho kitu muongee ili iweze ikawasaidia wengine, na wengine wenye strength yao. Kwa hiyo wataenda kupresent kitu ambacho wao wanafanya vizuri, kwa hiyo na nyie mtaenda mtasikia, na wengine hivyo hivyo. Kwa hiyo kila timu itaonyesha siri ya mafanikio, na nimewaambia hao wataongea hiki, hao wataongea hiki. Kwa hiyo nyie, success loves speed. Je, what kitu gani ambacho kikifanyika katika timu inaweza ikaenda kwa haraka kwa pamoja. Mr. Moleka, karibu ili uweze kutusaidia kufunga meeting yetu.
Yes. Asante sana kiongozi Goodluck. Ya, binafsi kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii siku ya leo, siku ambayo ina baraka kubwa sana kwetu kama The Champions na timu nzima ya Achievers. Yes, binafsi nipende kukupongeza kwa kazi nzuri unaoifanya juu yetu, kwa namna ambavyo unajitolea kuhakikisha sisi tunafikia mafanikio yetu, lakini pia nimpongeze Madam Eva kwa juhudi kubwa sana ambazo endelea kuzifanya huko ground kuhakikisha sisi tunaweza kusonga mbele. Baada ya hapo niwapongeze viongozi wangu wote ambao tuko pamoja, tumeshikana na tunaweza kwenda mbele na kazi kweli inafanyika. Maana kila muda nikiingia kwenye grupu naona namna gani watu wameelewa na wanazidi ku upgrade level. Kwa hiyo kama tulivyo promise kwamba lazima tuhakikishe tunafika level ya 12 na tuliplani siku 100, lakini kiuhalisia nahisi hata siku 60 zitakuwa ni nyingi sana. Inawezekana ndani ya siku 30 tukawa tumemaliza mchezo, na baada ya hapo sasa tukawa tunaongea kwa vitendo. Kwa hiyo nipende kuwapongeza viongozi na niendelee kuwatia moyo kwamba kila mmoja kama tulivyoamua tuendelee kushikamana na tuhakikishe tunasaidia mmoja mmoja ili tuweze kufika kwa pamoja. Kwa hiyo sisi kama viongozi ambao tuko mstari wa mbele tuhakikishe hatutembei peke yetu, tutembee na watu wetu wa karibu ambao tumewashirikisha na pia tuwasaidie ni kitu gani cha kufanya ili wote tuweze kufika kwa pamoja. Kwa hiyo pia niwapongeze wote ambao wameweza kuattend kwenye hii training yetu toka Jumatatu mpaka siku ya leo, na binafsi kwa leo nimeweza kujifunza vitu na naamini hata wao pia wameongeza maarifa mapya na kuna kitu wameweza kujifunza. Kwa sababu gani? Siku ya leo ni mafunzo ambayo yalikuwa ni ya muhimu sana, kwamba ndio umeweza kuelewa platform kwa undani zaidi na ukaelewa kiini chake. Kwa hiyo nikupongeze Mr. Goodluck kwa namna ambavyo unazidi kutuelimisha, hauchoki. Yaani kwa wale wageni nafikiri kuna wengi hawakufahamu, lakini kiuhalisia yawezekana hii toka asubuhi labda ikawa ni webinar ya 7 au ya 6, sielewi. Na hapa bado kulala siamini kama unaweza kulala sasa hivi. Maana yake nini? Huwa nawaambia hata viongozi wangu kwamba yawezekana hata watu ambao tunawasifia barabarani wamefanikiwa, tunaona na mafanikio makubwa sana. Hawa watu wanatumia muda mwingi kuchapa kazi na ni watu ambao wanaheshimu kitu wanachokifanya. Kwa hiyo na mimi niweze kuwatia moyo na niwaambie hivi, kikubwa sisi tuendelee kushikamana kama viongozi na tuendelee kuheshimu, kuweka discipline ya kutosha kwa kitu ambacho tunakifanya. Kwa sababu gani? Leo hii mmeona ni platform ambayo itaenda kubadilisha maisha yetu sisi wote na tukaweza kufikia financial free. Kwa hiyo kiongozi Goodluck nikupongeze sana, lakini pia nipende tena kumpongeza Madam Eva kwa namna anavyojitoa kwa ajili yetu, anavyopigana kwa ajili yetu, na niwapongeze viongozi wangu wote. Kiujumla sisi wote tunafanya kazi. Yaani hata mtu ambaye ameingia leo kwenye platform, nina hakika kuna kazi kubwa ameifanya mpaka amejiandaa na leo tukaweza kuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo binafsi nipende kuwapongeza wote wote kwa ujumla wetu, na nipende kuwapongeza wageni wote ambao wanaendelea na mafunzo toka Jumatatu mpaka siku ya leo. Nachoweza kuahidi ni kwamba wanakuja katika familia bora na wanakuja katika jumuiya ambayo ni jumuiya yenye kutakiana mafanikio. Kwa hiyo kikubwa ambacho nawahimiza ni waendelee kujifunza, wafungue akili zao. Kama wewe umekuja umealikwa, ndo mara ya kwanza, ndo mara ya pili, ndo mara ya tatu, endelea kujifunza. Yawezekana kile unachokitaka bado hakijafikia, lakini endelea kujifunza na shiriki kamilifu akili yako ikiwa katika mahala pa kusikiliza na kuweza kuelewa nini kinaendelea. Kwa hiyo kiongozi Goodluck, kwa siku ya leo nimefurahi sana, ni siku ambayo ni ya muhimu sana, ni walioko kwenye grupu wanafahamu nini kinaendelea. Ninachoweza kutoa wito kwa viongozi wangu wote wote, kila mmoja, hata kama umeingia kwenye platform masaa mawili yaliyopita au dakika chache zilizopita, tayari wewe ni kiongozi, na ndio maana ulivyoingia tu tukakuita kiongozi. Maana yake nini? Kuna watu chini yako wanakutegemea, kuna umati wa watu Duniani tuko bilioni 7. Sasa hao wote waliobakia, ukijitoa wewe katika hiyo bilioni 7, wanakuhitaji wewe uweze kuwaonyesha hii fursa na uwasaidie. Sio kuwaonyesha tu, isiishie kuwaonyesha tu, uwasaidie na uhakikishe mnafanikiwa kwa pamoja. Kwa hiyo nipende kutoa wito wangu kwa viongozi wote kwamba tuhakikishe tunashikamana mpaka mwisho wa safari. Kazi yetu ni moja tu, tuhakikishe tuna upgrade level. Upgrade, upgrade. Tukifika level ya 12, hapo ndo tuna uhuru wa kipato na tunaweza kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo kiongozi Goodluck, binafsi nipende kukushukuru kwa hii nafasi ya kipekee ulionipa, lakini nipende kuwashukuru viongozi wote wote wote. Nachoweza kuambia binafsi nawapenda sana na naamini tunaenda kufanikiwa kwa pamoja. Mungu azidi kuwatia nguvu na awabariki viongozi wetu, wawe na afya iliyo bora, wazidi kutuongoza na watupe maono makubwa ya kuweza kufikia katika mafanikio makubwa. Lengo ni moja tu, kufikia financial free, kwanza kwa kutengeneza dola 139,475 ndani ya siku ngapi? Tulisema 100, hapana, 60 haiwezekani, ni nyingi mno. Sasa hivi tuna siku 30. Hizo ndo siku za uhakika kuweza kufikia hayo. Na kuna wengi wanauliza tukimaliza hapo tunalala? Hapana, hapo ndo mchaka mchaka utakuwa umeanza. Ni kila mmoja atatengeneza kipato kwa kujipimia yeye mwenyewe. Kwa hiyo binafsi Mr. Goodluck nizidi kupongeza na nikuombee. Yaani naomba hata viongozi wenzangu katika maombi yetu, aidha ya asubuhi, ya mchana, ya jioni, umeenda kanisani, umeenda msikitini, tuzidi kumwombea Mr. Goodluck maisha na afya iliyo njema. Lakini pia kwa wageni napenda niwasisitize kitu kimoja. Baada ya kutoka hapa, muulize huyo mtu aliyekushirikisha ambao unaendelea na mafunzo, na kikubwa msisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube. Kwa mafunzo ya baadaye, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani umepumzika, kuna records nyingi sana toka tumeanza hii platform. Kwa upande wetu kuna mafunzo makubwa sana. Kikubwa kwa viongozi sasa niwaelekeze kitu kimoja. Kaa na huyo mtu wako, aidha ukiwa naye karibu au ukiwa unaongea kwa simu au kwa njia yote ile, muelekeze rasmi aingie kwenye channel ya YouTube. Kuna channel yetu imeandikwa MG-Word3, MG-Word3. Hakikishe jambo la kwanza ana subscribe pale kwenye ile neno subscribe. Akimaliza tu kusubscribe, aende kwenye kile kikengele abonyeze, au anapata notification za records zetu zote ambazo zinatolewa kila siku. Lakini baada ya hapo, wewe kama kiongozi usisahau kuwa unampa link mapema ili aweze kutujoin kwa muda wa training zetu za kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 8 ili aweze kupata elimu ya uhakika kuhusiana na blockchain. Lakini pia kuanzia saa moja mpaka saa 2 aweze kuelewa cryptocurrency kwa ndani zaidi, na saa 2 mpaka saa 3 aelewe FORSAGE in deep, na saa 3 mpaka saa 4 kwa wale wanaotumia lugha ya Kiingereza. Lakini pia kwa upande wa champion kuanzia saa 4 mpaka saa 5 aweze kupata mafunzo ya awali kabla ya kulaunch business yake. Kwa hiyo Mr. Goodluck, naomba kama nilivyotangulia kusema, nakupenda pia hata wewe, nikutakie usiku mwema, lakini niwaambie viongozi wangu nawapenda sana sana sana. Ninachoweza kuambia tupige kazi. Asante sana Mr. Goodluck, naomba niwatakie usiku mwema wote kwa ujumla. Asante.
Ngoja nimuombe na kiongozi Eva atusalimie, hajatusalimia siku nyingi bwana. Kiongozi Eva, karibu sana.
Asante. Asante sana Kiongozi Goodluck, wageni wote na wote ambao tayari tupo The Champions. Mweleka umeongea vizuri kabisa. Kusema kweli kweli webinars ni mwanzo mwisho. Ukiona hii sura unaona imechoka, umwangalia Gudi pale umuone amechoka, yani ndo mambo hayo kuelimisha jamii. Kwa hiyo naomba tusichoke, naomba tuendelee, naomba tushikamane kwa umoja, tueleweshane na kuweza kufanikiwa kwa pamoja. Kwa hiyo ni jambo zuri sana pale ambapo tunapokuja, tunapopata elimu, alafu sio tu kupata na kukaa, lakini kupata na kuifanyia kazi kama Goodluck alivyosema. Jamani, money love speed, success love speed. Na ndio maana unaona tunapambana wote kwa pamoja, tunasaidiana, tunashikana mkono ili wote tuende kwa pamoja, tusiachane. Hii ndiyo mbiu yetu, elimu bora, uongozi bora, na matokeo yanakuwa nayo ni bora. Kwa hiyo naomba wote tushikamane, tupande level mpaka wote tufike 12, na ndipo ambapo tutaendelea kukamata kitita na pesa haina kikomo. Kwa hiyo yule ambaye nimesikia Mweleka, Anafikiri ukifika 12 basi ndio umemaliza. Yaani wewe umeshamiliki. Ni kama mtu anayemiliki maduka 12 au 24 jumla, 12 ku x3, 12 x4. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kuendelea kupokea, kuuza bidhaa zake, na ataendelea kupokea. Na hii kitu ni unaweza ukarithi kwa sababu ni cha long term, kwa sababu ya ile power ya blockchain, na ndipo ambapo tunaojivunia. Kwa hiyo niwapongeze sana wote ambao umekuja, wageni wote niwapongeze sana, niwasisitize tu tuendelee kupata elimu, tuendelee kushikamana na kuendelea kufika mbali kwa pamoja. Level 12 ndiyo mbiu yetu, na pesa ni zaidi hata hiyo 139,000 za pesa za Kimarekani, ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo niwape sana hongereni kwa wale ambao ndio wamekuja kwa mara ya kwanza na pongezi, na mshukuru yule aliyokuhusisha, aliyokushirikisha, kwa sababu amekupenda, ameona pia anaona ndoto na anakushika mkono ili kwa pamoja muweze kufikia malengo katika zile ndoto ambazo mnazo. Asanteni sana jamani, usiku mwema na Mungu awabariki sana sana sana.
Asante, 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 asante. Naona kuna message ya Daniel hapa, ngoja niisome. Binafsi ni washukuru wote kwa upendo wenu mnaoonyesha kwetu kwa kututaka tufanikiwe kwa pamoja. Hakika kadiri ninavyopata elimu nazidi kupata mwanga na hamasa. Asanteni sana hakika. So, okay. Amesema atajiunga. Okay, asanteni sana na usiku mwema. Bye bye.